Kwa vipindi bora, matangazo yenye tija, ukweli na burudani, sikiliza idhaa hii ya Kiswahili ya Radio Fortune Africa, kituo chako kinachokuwa kwa kasi sana duniani. Wakati huu basi ni wakati mwafaka kwenda kupokea Afrika Leo Jioni, tuweze kupokea taarifa, vilevile makala na kipenga cha michezo katika hatua ya kuweza kukuweka sawa kwa yale ambayo yamejiri siku ya leo. Anayekualika naitwa Cantona Joseph. Karibu katika matangazo yetu ya Afrika Leo Jioni kutoka idhaa hii ya Kiswahili Radio Fortune Africa. Tumekuandalia mengi ikiwa ni pamoja na Rais wa Gabon aliyeondolewa madarakani aachiliwa huru baada ya miaka miwili. Maafisa wa Ukraine na Urusi wakutana kwa mara ya kwanza mazungumzo ya ana kwa ana baada ya miaka mitatu. Seneti haina mamlaka ya kumvua Kabila kinga, afisa wa chama asema. Mifupa ya kale ya India yapata nyumba ya makumbusho miaka 6 baada ya kufukuliwa. Idadi ya mabilionea yapungua Uingereza huku mfalme akiongezeka katika orodha ya matajiri. Bunge la Uganda laidhinisha matumizi ya serikali ya 25-26 yaliyopendekezwa. Tume yaundwa kujadili kinga ya aliyekuwa Rais Joseph Kabila. Na Marekani yasononeshwa na hali ya kibinadamu Gaza. Naam. Na tumai ubuheri wa afya pote pale ulipo duniani kwa moyo mkunjufu na mikono miwili. Hujambo na karibu kwenye Afrika Leo Jioni kutoka idhaa hii ya Kiswahili Radio Fortune Africa. Jina langu ni Cantona Joseph. Sanamu ya shaba ya Melania Trump karibu na mji alikozaliwa nchini Slovenia imetoweka miaka 5 baada ya kuwekwa mahali ilipokuwa. Sanamu ya mbao iliharibiwa na kuchoma moto. Polisi wa Slovenia wamesema kwamba walikuwa wamearifiwa kuhusu wizi katika kijiji cha Rosno ambapo sanamu hiyo ilikuwa siku ya Jumanne. Picha zilizochapishwa katika vyombo vya habari vya Slovenia zinaonyesha sehemu kubwa ya sanamu hiyo ikiwa imekatwa kwa msumeno na kuacha tu miguu na vifudo vyake vikiwa vimeunganishwa kwenye shina la mti ambalo ilisimikwa. Sanamu hiyo ilikuwa kando ya mto karibu na Sevnica, mji mdogo wa kupendeza ulio umbali wa kilomita 90 sawia na maili 56 mashariki mwa mji mkuu wa Slovenia, Ljubljana. Kabla ya sanamu hiyo ya shaba kuibiwa, sanamu yake asili ya mbao ilichoma moto mnamo Julai mwaka 2020 na uharibifu iliyochoma vibaya, kisha ikaondolewa kutoka kwenye kilele chake kabla ya kuonyeshwa kwenye jumba la sanaa katika mji wa Slovenia wa Koper baadaye mwaka huo na kwenye maonyesho huko Croatia mnamo mwaka 2023. Rais wa zamani wa Gabon Ali Bongo ambaye aliondolewa madarakani katika mapinduzi ya mwaka 2023 ameondoka nchini sasa na yuko Angola, mamlaka nchini humo imetangaza. Katika taarifa iliyochapishwa kwenye mitandao ya kijamii, mamlaka nchini Angola iliongeza kuwa familia ya Bongo pia imeachiliwa huru na ameungana naye mjini Luanda. Mke wa Bongo na mwanawe Sylvia na Noureddin wanakabiliwa na mashtaka ya ulaji rushwa na walikuwa wamefungwa gerezani mwaka wa 2023.
Mashtaka hayo hayajawahi kuangaziwa hadharani, lakini wakili wa Bi Bongo anasema mteja wake hakustahili kushikiliwa na kuongeza kwamba hatua hiyo ilikuwa kinyume cha sheria. Kuachiliwa kwa familia hiyo kumekuja baada ya rais wa Angola João Lourenço, ambaye kwa sasa anaongoza Umoja wa Afrika, kuzuru Libreville na kufanya mazungumzo na mwenzake wa Gabon Brice Oligui Nguema, jenerali wa zamani aliyeongoza mapinduzi dhidi ya Bongo kabla ya kushinda kwa kishindo katika uchaguzi wa rais mwezi uliopita. Mwendesha mashtaka wa Gabon Edi Minang amesema Bi Bongo na mwanawe wameachiliwa kwa muda tu na ni hatua ambayo iliafikiwa kwa misingi ya kiafya, akiongeza kwamba kesi dhidi ya wawili hao itaendelea. Katika picha zilizotolewa na ofisi ya rais wa Angola, Bongo anaonekana akilakiwa alipowasili uwanja wa ndege na nyuma yake kuna mwanamke anayesadikiwa kuwa mke wake. Ali Bongo, ambaye baba yake Omar Bongo alitawala Gabon kwa zaidi ya miongo minne, aliongoza nchi hiyo kwa miaka 14 alipoondolewa madarakani katika mapinduzi ya mwaka wa 23. Mazungumzo ya amani nchini Uturuki leo kati ya Urusi na Ukraine yanaendelea. Ni mara ya kwanza katika kipindi cha miaka mitatu kwa wajumbe kutoka nchi hizo mbili kuwa katika chumba kimoja, lakini inaonekana kuna nafasi kubwa baina yao ndani ya chumba cha mazungumzo, pande mbili zikionekana kuwa mbali sana. Zelensky anasema jukumu la timu yake linalenga kusitisha mapigano mara moja, huku Warusi wakisema wapo hapo jana kuwa lengo lao ni amani ya muda mrefu na kuondoa sababu kuu za mzozo huo. Litafsiriwa kutoka Kremlin, hii ni ina maana kwamba hawana nia kabisa kusitisha mapigano, wana nia kushughulikia kile walichoanzisha vita hivi kutoka kwa mtazamo wa Kremlin, kuwepo kwa Ukraine kama taifa huru. Jambo la kushangaza, mkuu wa ujumbe wa Urusi amesema jana kwamba Urusi iko tayari kujadili maelewano, lakini haiko wazi alimaanisha nini aliposema hivyo. Afisa mkuu katika chama cha rais wa zamani wa Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo Joseph Kabila amesema kwamba bunge la seneti la nchi hiyo halina mamlaka ya kisheria, siku moja baada ya kuanzisha hatua ya kumvua kinga yake. Francine Muyumba kutoka chama cha upinzani cha PPRD ambacho chama tawala cha Kongo kilimtimua tarehe 4 Aprili mwaka huu, ni seneta na wakili wa zamani. Yeye ni sawa na Joseph Kabila, anaishi nje ya taifa hilo. Siku ya Alhamisi, bunge la seneti nchini DRC lilianza kujadili hoja ya kumfungulia mashtaka Kabila. Iwapo litaidhinishwa, Kabila atapoteza wadhifa wake kama seneti wa maisha, kumaanisha kuwa atapoteza kinga yake ya kufunguliwa mashtaka ya kisheria. Ombi hilo lililotolewa na Inspekta Jenerali wa jeshi la DRC FARDC katika mahojiano ambapo Muyumba amesema seneti haina mamlaka ya kisheria hata kidogo. Afisa huyo mwenye umri wa miaka 38 ameongeza kuwa ingawa hakuna aliye juu ya sheria, mahakama ya katiba inapaswa kuamua juu ya ombi hilo kama wana ushahidi wa kutosha dhidi ya Kabila. Mkono wa kulia wa kiunzi umekaa kwenye mapaja yake ya mkono wake wa kushoto ukiwa umening'inia hewani kana kwamba umeegemea kwenye fimbo. Mifupa ya binadamu mwenye umri wa miaka 1000 ambaye alizikwa akiwa ameketi nchini India imehamishwa hadi kwenye jumba la makumbusho miaka 6 baada ya kuchimbwa. Mashirika ya kimataifa mapema mwezi huu yaliweza kuona kwamba mifupa hiyo ilikuwa imeachwa ndani ya makazi yasiyokuwa ya ulinzi na turubai karibu na eneo la uchimbaji katika jimbo la Gujarat magharibi tangu mwaka 2019 kwa sababu ya mabishano ya ukiritimba. Siku ya Alhamisi mifupa ilihamishiwa kwenye jumba la makumbusho la eneo hilo, maili chache tu kutoka mahali ilipochimbiwa. Mamlaka zinasema kuwa itaonyeshwa kwa umma baada ya taratibu za kiutawala kumalizika. Idadi ya mabilionea wa Uingereza imepungua huku utajiri wa kibinafsi wa Mfalme Charles ukipanda kufikia sawa na mawaziri wakuu wa zamani Rishi Sunak na mkewe Akshata Murty, kulingana na orodha ya hivi punde ya Sunday Times.
Orodha ya kila mwaka ya watu 350 tajiri zaidi nchini Uingereza ilifichua kupungua kwa mabilionea katika historia ya jarida hilo. Wakati huo, katika mwaka uliopita utajiri wa mfalme umeongezeka kwa milioni 30 euro hadi milioni 640 euro na kuongeza nafasi 20 hadi 258 akiwa na Sunak na Mati. Wanaongoza orodha hiyo kwa mwaka wa nne mfululizo ni familia ya Hinduja nyuma ya shirika la India la Hinduja Group ambalo licha ya kupungua kwa utajiri limeorodheshwa kuwa na thamani ya zaidi ya bilioni 35. Idadi ya mabilionea imepungua hadi 156 mwaka huu kutoka 165 mwaka wa 2024. Idadi hiyo imeongezeka kupungua kwa kasi zaidi katika historia ya miaka 37 ya orodha ya matajiri ya Sunday Times. Chama kikuu cha upinzani nchini Uhabeshi kimetoa wito kwa Umoja wa Afrika kuingilia kati juhudi za upatanishi kati yake na serikali baada ya bodi ya uchaguzi kubadilisha hadhi yake ya kisheria kama chama. Chama cha Tigray People's Liberation Front TPLF kinasema hatua ya kukipiga marufuku kufanya shughuli zozote za kisiasa ni hatari na ni tishio kubwa kwa makubaliano ya mwaka 2022 ambayo ilimaliza miaka miwili ya mzozo katika eneo la Tigray kaskazini mwa Ethiopia. Chama hicho kilichotawala Tigray na kutawala nchi nzima kwa miaka mingi kilipigwa marufuku Jumatano na kushindwa kufanya mkutano mkuu. Uamuzi huo unafuatia miezi kadhaa ya mvutano wa kisiasa huko Tigray na unakuja kabla ya uchaguzi wa nchi nzima ambao unatarajiwa kufanyika Juni mwaka ujao. Chama hicho kiliongoza muungano ambao ulifanya mapinduzi ya mwaka 1991 na kutawala Ethiopia hadi mwaka 2018 wakati Waziri Mkuu Abiy Ahmed alipoingia madarakani. Ilipigana vita vya wenyewe kwa wenyewe vilivyodumu kwa miaka miwili dhidi ya serikali iliyomalizika kwa makubaliano yaliyotiwa saini Novemba mwaka 2022 baada ya maelfu ya watu kuuawa na mamilioni kufurushwa makwao kaskazini mwa Ethiopia. Wabunge wa Uganda wameidhinisha bajeti iliyopendekezwa na serikali kwa mwaka wa fedha unaoanza Julai. Nchi hiyo ya Afrika Mashariki itatumia shilingi trilioni 72.4 za Uganda, sawia na dola bilioni 20 katika mwaka wa fedha wa 25/26 Julai Juni, ikiwa ni mabadiliko kidogo kutoka kwa matumizi ya mwaka unaoisha mwezi ujao ambao wanafikiria ni shilingi trilioni 72.1, bunge limesema kwenye ujumbe wa mtandao wa kijamii wa X. Bunge alikusema ni sekta zipi zimepokea fedha nyingi, lakini serikali iliwahi kusema siku za nyuma vipaumbele vya matumizi katika mwaka ujao wa fedha vitakuwa katika sekta ya kilimo, utalii na madini yakiwemo mafuta ya petroli. Waziri wa fedha Matia Kasaija anatazamiwa kuwasilisha bajeti hiyo bungeni rasmi Juni 12 na kutoa maelezo zaidi kuhusu mahali pesa hizo zitatumika. Uganda inatekeleza miradi ya miundombinu ili kuanza kuzalisha biashara ya mafuta ghafi mwaka ujao. Miundombinu hiyo inajumuisha bomba la mafuta ghafi lenye thamani ya dola bilioni 5 kusaidia nchi hiyo isiyo na bandari kusafisha mafuta yake kwenye masoko ya kimataifa kupitia Tanzania. Tume maalum imeundwa katika bunge la Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo kuanza kujadili suala la kuondolewa kwa kinga ya kutokamatwa kwa aliyekuwa rais wa nchi hiyo Joseph Kabila. Tume hiyo ina masaa 72 kuwasilisha ripoti yake kwa bunge la Seneti. Mjadala huo unaofanyika wakati wa kipindi cha kikao maalum kuanzia hiyo jana. Hata hivyo, inadaiwa kuwa mgawanyiko bungeni, wengine wakiunga mkono hoja hiyo, ili hali wengine wakirejelea kifungu cha 224 cha sheria za uratibu wa Seneti, wakiamini kwamba uratibu huu unapaswa kuwasilishwa kwa kupigiwa kura bungeni. Ikiwa hoja ya kutaka aondolewe kinga itaungwa mkono, atapoteza hadhi yake ya kuwa seneti wa kudumu, hivyo basi kuweza kushtakiwa. Kabila anashukiwa kuwa na uhusiano wa Congo River Alliance, muungano wa makundi ya waasi. Anashtakiwa kwa uhaini, uhalifu wa kivita, uhalifu dhidi ya binadamu na kushiriki katika harakati za uchochezi.
Marekani yasononeshwa na hali ya kibinadamu kule Gaza. Ambapo maoni haya yanawadia wakati wa Palestina wasiopungua 114 waliuawa katika mashambulio ya anga ya Israeli siku ya Alhamisi, maafisa wa afya wamesema. Rais wa Marekani Donald Trump amewasilisha kesi ya kusitisha uraia wa kuzaliwa katika mahakama ya juu ya Marekani siku ya Alhamisi, kwenye kesi ambayo inaweza kusaidia zaidi ajenda yake kuhusu uhamiaji na masuala mengine. Kesi hiyo inauliza ikiwa majaji wa mahakama ya chini wanapaswa kuwa na uwezo wa kuzuia amri ya rais kwa nchi nzima. Kama ilivyofanywa katika kesi hiyo, majaji hawakuonekana kufikia mwafaka, kwani walijadili pande zote mbili. Mwanasheria mkuu wa Marekani amesema kuwa mahakama za nchi zilivuka mamlaka yao. Aliongeza kuwa mamlaka hiyo inapaswa kupunguzwa. Wakati huu wakili mkuu wa New Jersey akitoa hoja zake kwa niaba ya kundi moja amesema kumuunga mkono Trump kutaunda mfumo wa uraia wenye dosari. Hii itazua machafuko, amesema wakili Jeremy Feigenbaum. Mwimbaji wa Marekani Chris Brown amefungulia mashtaka kwa madai ya kumdhuru mtu kwa kukusudia, kulingana na polisi wa Metropolitan. Polisi wamesema shtaka hilo linahusiana na madai kumshambulia mtu ambaye inasemekana yalifanyika katika kilabu ya burudani usiku katikati ya mwa London mnamo tarehe 14 Februari mwaka wa 23. Ni taarifa ya habari kutoka idhaa hii ya Kiswahili ya Radio Fortune Africa. Tunakuomba mpenzi msikilizaji, simama na kituo hiki kufikia malengo yake uratibu kwenye hatua ya kununua transmitter yenye uwezo wa kurusha matangazo yake mbali na kwa njia nzuri yatakayotanua wigo letu na kuwafikia mamilioni ya watu kwa njia ya FM. Unaweza wasilisha mchango wako kupitia paybill number ni 625625, account number ni 012450 85217800 au till number ni 4561468 kupitia mitandao yote. Hii ni idhaa ya Kiswahili ya Radio Fortune Africa. Mambo yetu, safari yetu, maisha yetu, utamaduni wetu na imani yetu. Sikiliza idhaa hii kwa vipindi bora, matangazo yenye tija, vilevile ukweli na burudani. Hapo basi unaungana nasi, ni taarifa ya habari kwa utendeti kutoka idhaa hii ya Kiswahili ya Radio Fortune Africa. Kundi moja la wanaharakati vijana nchini Uganda limeanzisha kampeni maalum ya maombi ya siku 40 wakiamini kuwa Mungu pekee ndiyo mwenye uwezo wa kumwondoa Rais Yoweri Museveni mamlakani. Vijana hao wana matumaini kuwa baada ya uchaguzi wa mwaka 26 taifa hilo litakuwa na kiongozi mpya na mwanzo mpya. Kampeni hiyo iliyopewa jina la Bye Bye Museveni inatarajiwa kuanza Juni mosi katika wilaya zote za Uganda, likishirikisha dini zote na hata waganga wa kienyeji. Mazungumzo kati ya Urusi na Ukraine yamefanyika leo mjini Istanbul na kumalizika kwa muda usiozidi masaa mawili, huku wawakilishi wa Ukraine wakilaumu Urusi kwa kushinikiza matakwa ambayo hayataweza kutekelezwa. Chanzo kutoka Ukraine kimeshutumu Moscow kwa kutoa madai yasiyokubalika kama sehemu ya mkakati wa Kremlin kuzuia juhudi za amani. Masharti ya Urusi ni pamoja na kuitaka Ukraine kuondoa vikosi vyake kutoka kwenye eneo kubwa la Ukraine linalodhibitiwa ili usitishwaji mapigano uanze.
Rais Donald Trump wa Marekani amesema anaangazia namna ya kushughulikia mizozo inayoendelea ulimwenguni ikiwa ni pamoja na wa Gaza, amsemayo akiwa Abu Dhabi. Mashambulio yaliyofanywa Ijumaa hii na Israeli kwenye ukanda wa Gaza yamesababisha vifo vya watu wapatao 90 wakati Trump akihitimisha ziara yake huko Mashariki ya Kati. Watu katika eneo la Jabalia wameonekana wakikimbia huku na huko katika ile kimbia kimbia kujaribu kubeba chochote wanachoweza katika harakati za kunusuru maisha yao kufuatia mashambulio hayo. Ikiwa ni miezi mitatu sasa tangu waasi wa muungano wa AFC na M23 walipouteka mji wa Bukavu na baadhi ya vijiji vya jimbo la Kivu Kusini nchini Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, bado wakazi wa mji huo wanapitia hali ngumu. Wakazi wengi wa Bukavu wamesema kinachowaathiri ni hasa ni hali ya ukosefu wa usalama inayoendelea, lakini pia matatizo mengi ya kiuchumi licha ya uongozi wao kuahidi kuwaboreshea mazingira. Wakazi hao wamesema wanalazimishwa kulipa ushuru mkubwa hasa kwa magari yanayotembea kwenye barabara zinazowafikisha vijijini katikati ya hali ngumu ya kiuchumi wanayo kwa sasa. Msikilizaji, kwamba unafahamu kwamba rushwa ya ngono ni jinamizi lililojikita mizizi katika jamii. Waathiriwa wengi hupata ugumu wa kujitokeza hadharani kutafuta haki.
Mara nyingi huzimwa na fursa hugharimiwa kwa bei ya heshima yao. Bado wapo wachache wenye ujasiri wa kusimama na kusema hapana. Kupitia mijadala, mafunzo na mazungumzo ya ana kwa ana, msichana huyu si tu anapinga vitendo hivyo, bali pia anawajengea wasichana wengine ujasiri wa kusema hapana na kuelewa haki zao. Mimi ni Michelle Caesar, karibu kuyajua mengi. Habari za kwako?
Salama. Nzuri.
Hebu niambie, uliona rushwa ya ngono inashamiri kwa kiasi gani na hata kuamua kuliongelea hili kwa wasichana na wanawake?
Tukiongelea kuhusu rushwa ngono, ni rushwa ambayo imekuwa kwa kiasi kikubwa katika jamii zetu. Na nimeamua kuliongelea hili kwa wanawake au kwa watoto wa kike kwa sababu ninaona wasichana wengi wanakatisha ndoto zao kwa sababu ya kutoa rushwa ngono kwa namna yeye labda alijua au hakujua.
Katika kuliongelea hili kwa jamii, najua kwamba si rahisi na changamoto ni nyingi. Vipi kwa upande wako, unazikabili vipi?
Msichana au mwanamke aliyofanyiwa ukatili wa rushwa ngono, sio rahisi yeye kuja kutoa taarifa labda kwenye dawati la jinsia au kwenda kwenye manispaa au kwenye hizo serikali za mtaa. Kwa hiyo inabidi mtu au mimi kutembea nyumba kwa nyumba au kutoa taarifa na uhamasishaji katika watoto hawa au wasichana hawa waliofanyiwa rushwa ngono. Mapokeo katika jamii kulipokea hili swala la rushwa ngono ni mapokeo mabaya sana. Tunaweza tukasema ni mapokeo hasi kwa sababu sio wengi au wasichana wengi wanapenda kuliongelea hili swala, kwa sababu ukikutana na msichana au mwanamke aliyofanyiwa ukatili huu, anahisi kama akiliongelea hili swala atatengwa na jamii, anaona kama vile atadhalilishwa, anaona kama vile utu wake umevulika.
Nazungumza na baadhi ya wasichana kujua, je, wasichana wanaweza kufikia malengo yao bila rushwa ya ngono?
Yes, kwa upande wangu naona inawezekana kwa sababu rushwa ya ngono inatokana na labda tuseme ni mtu ambaye anapenda vitu vya labda hapendi kujituma. Kwa hiyo ukikuta mtu labda ana misimamo yake, when you have standards, haiwezekani mtu akakupelekesha. Kwa hiyo kufanikiwa kwa msichana kupitia yani bila rushwa ya ngono ni jambo ambalo linawezekana sana. Japo kwa Tanzania yetu hii inakuwa ni changamoto.
Mara nyingi wasichana waliokuwa mbali wamekuwa na changamoto ya kulijua hili. Wewe unakuwa unawafikia vipi na kuongea nao?
Hawa wasichana tunaenda kuwatembelea mashuleni. Kunakuwa kuna kampeni au ratiba maalum ya kwenda katika kila shule, either yenye wasichana tupu au hata yenye wasichana na wavulana, kuwapa elimu hii, kwa sababu tuna uhakika kwamba hawa wasichana ambao labda wako vijijini hawana ile uwezo au hawana hizi simu janja au Au hawana tati ya matv ambayo yanaweza akawapa hizi taarifa.
Wangu mimi ninapomuona mwanamke au msichana mwenzangu anaelimisha kuhusiana na masuala mazima ya rushwa ya ngono, kwa upande wangu inanipa nguvu kubwa ya mimi kuweza kupambana na kujua kwamba kuna watu ambao wanapambana hawalali usiku na mchana kwa ajili ya kuhakikisha kwamba sisi wanawake tunatoka katika sehemu moja na kuenda sehemu nyingine.
Nina ndoto ya kumwona msichana huyu anajikwamua katika rushwa ngono kwa kufuatisha maadili mema. Kwa mfano, msichana huyu ambaye akiepukana na makundi ambayo ni sio mazuri, ni swala ambalo linaweza likamsaidia yeye kuepukana na rushwa ngono. Cha kumwambia msichana ni kwamba usikate tamaa, songa mbele.
Hakika usikate tamaa, songa mbele, ndio hali ambayo namna hiyo inajitokeza hapo kwenye masuala mazima haya ambayo tunayaangazia. Na hiyo inanipatia fursa msikilizaji kuweza kusoma jumbe zako. Asante sana Franco Kisanka kutokea kule 2 in 1 border pale maeneo ya Migori. Asante sana kwa kuendelea kutufuatilia na karibu. Isaya Sambo, mpenda amani Tanzania, ni kweli atapaza sauti, lakini kama wanaopaziwa sauti wataendelea kukaa kimya, juhudi za msichana hazitafanikiwa kwani hata kidole kimoja hakiwezi kuvunja chawa. Maneto Magongo Kione wa Iringa Uluti pale hivyo amesema kwamba shida ujajiwa kwamba ujaliwa mitaani pagumu, unaenda kuomba kazi sehemu eti kiingilio ngono, kiangalia nyumbani hata hali tete, basi utaona utatoa kwa shingo upande. Kwamba anasema pale hivi ni umaskini, shikamoo umaskini ndio unasababisha hayo. Maoni yake huyo Maneti Magongo Kione. Hamisi Mangati pale hivi amesema Nyonyo pale hivi Mnyausi pale hivi akiwa Mayamala pale hivi Dodoma, balozi wa Wagongo, anasema asanteni sana Radio Fortune Africa kuweza kutuweka wazi kwa taarifa zenu tendeti na vipindi, tunashukuru. Karibu. Upande mwingine kwamba Longotuti pale hivi tajiri anasema I say haya yote ni uroho wa madaraka. Jana imepita na haitajirudia tena. Leo ni nzuri na haitadumu. Kesho sijui kutakuwa wapi. Mungu tusaidie. Ndio maoni yake. Yaani ameenda kwenye mistari tu kwamba jana imepita na haitajirudia tena. Ni historia. Leo ni nzuri na haitadumu, inapita. Kesho sijui kutakuwa vipi. Mungu tusaidie. Asante. Vedasto pale Viromani pale mkazi wa Zega pale Tabora, Tanzania, Umoja wa Mataifa ni jukumu lao kurejesha amani sehemu zenye machafuko za kisiasa. Hakika. James Ferdinand Barige pale hivi anasema kwamba jamani, Umoja wa Mataifa au muoni mauaji yanayoendelea huko Kongo? Fanyeni mazungumzo ili raia wa DRC waishi kwa amani. Kipiga macho unatazama upande ule wa Sudan, vile vile tena RSF na SAF pia wani wako kwenye makabiliano. Omari Barua pale alafu eti Afrika wana umoja, wameshindwa kusaidia wenzao, watoto wa kina mama wanauliwa, alafu wanasema kuna umoja wanapoelekea Addis Ababa kila wakati. Umoja upi? Ndio maoni yake hayo. Asanteni sana ukiendelea kutufuatilia, tunashukuru. Mtegeti pale hivi anasema Israeli kuweni na busara dhidi ya Wapalestina. Baga Karima asema tunawaombea mazungumzo hayo yalete ya mwanga mpya ili kukomesha vita huko nchini Ukraine. Mambo ambayo tunayatazama kwa jicho la tatu ili kuona kwamba yanazaa matunda ya amani. Isaya Sambo anasema kwamba vita ni mbaya sana na huwa haina faida yoyote zaidi ni kuleta hasara kwa jamii na kusababisha mateso raia. Silaha zinatengenezwa kwa ajili ya kujilinda na sio kuchochea mapigano ili ziuzike zaidi. Maoni yake hayo. Adman Palivika Kabashile asema wewe ni mungwana wa mauaji, matusi hatupendi kwenye idhaa hii jamani.
Andika ujumbe mrefu lakini kiashirio ni kama anataka kurusha cheche za matusi kwa upande wa kiongozi wa nchi, mpatie heshima yake jamani. Haya, vile vile Kalunga pale hivi wa Kalunga anasema mtoto mpole pale DRC tarafani pale Vimoba Kirungu, mtaa wa hewa bora pale Vikaseke. Radio 14 Africa tunawafuata kwa makini sana, kwani mnavuma kwa kishindo sana tena sana. Tupo hewani na tunashukuru, asante. Maoni ni mengi msikilizaji, endelea kuyatuma na kwa nayasoma soma polepole kwenye hatua kama hii. Asante sana, pamoja sana hadi tamati hapo studio. Franco Kisanga, tunashukuru. Maoni ni mengi tu ambayo namna hiyo mmeandika kwenye njia tofauti. Unaweza kutuandikia barua pepe radio14africa@gmail.com. Tumia mbinu yote ile ambayo unaweza kutufikia jamani, katika hatua hii ambapo tupo kwenye taarifa ya habari Afrika leo jioni, na kwenye hatua ya kuweza karibia nusu ya raia wa Kenya wanatumia nguo za mitumba kulingana na utafiti uliofanywa na shirika la Institute of Economic Affairs Kenya pamoja na shirikisho la wauzaji wa nguo za mitumba MCAK. Sekta hiyo imeelezwa kuimarika pakubwa kutokana na kuongezeka kwa idadi ya watu walio na uhitaji wa kuvaa nguo hizo za mitumba. Kulingana na utafiti huo, wa Kenya milioni 24.4 walinunua nguo za mitumba mwaka 2023, sekta ya mitumba ikizalisha mapato ya shilingi bilioni 16 pekee, pesa taslim za Kenya. Ripoti hiyo vilevile imesema Kenya iliagiza tani 177,664 za nguo za mitumba katika kipindi cha mwaka 2023. Wiki ijayo kwenye makala ambayo ni ya afya utawasikia waliowahi kuumwa wakapokea matibabu na wanaoumwa kwa sasa, ambapo ni mengi tu ambayo yanajadiliwa. Wagonjwa wa tatizo la homoni ya tezi ya koo wanaweza kupata matibabu na kuwa sawa.
Natetemeka, nachoka haraka, moyo wangu unapiga haraka, ninatoa jasho nikifanya kitu kidogo tu na nimeanza kutoa jasho. Alafu nilipoenda kwanza kuona daktari, daktari hakuweza kuidiagnose hapo kwa hapo, ilibidi nirudi mara kadhaa ili aweze kujua sasa ya kwamba niko na shida. Lakini waliponidiagnose kukuwa na shida ya hyperthyroidism, nilikuwa ninapeleka mtoto wangu hospitali, alafu nikimbeba hapa mbele nikasikia nimechoka zaidi, yani hadi nikaenda ni kama ningepata ajali ya barabarani. Alafu sasa hapo ndipo nilijua lazima kuwe kuna shida, kwa sababu sikuwa ninajielewa, na huo kutetemeka kwangu kwa mwili kulikuwa kumezidi zaidi. Alafu pia nilikuwa nimeanza kukata kilo sana hadi sasa hata sikuwa najitambua, nguo zangu zote zilikuwa zimeacha kunitoshea.
Lazima tu kama uko na ugonjwa wa thyroid lazima kitu ikuwe inaonekana ya uvimbe, na kumbe si hivyo ya, na kuna mengi mengi ambapo wengine wanasema ukikuwa tu na shida ya thyroid hiyo ni kabisa kabisa hautapata watoto, lakini na matibabu unapata.
Nimefura kwa uvimbe mtoto.
Haya, kaa mkao, utakuwa unapokea hayo juma lijalo. Waziri Mkuu wa Uingereza Keir Starmer amesema rais wa Urusi Vladimir Putin lazima awajibike kwa kushindwa kushiriki mazungumzo ya amani nchini Uturuki, kauli aliyotoa wakati huu Rais Donald Trump akisema amani itapatikana pale tu atakapokutana na Rais Putin. Katika hatua nyingine, Rais Volodymyr Zelensky amesema kitendo kilichofanywa na Putin ni dharau kwa nchi mwenyeji.
Haya yanajiri wakati huu Rais Recep Tayyip Erdogan akiendelea na mazungumzo ya kukutana na wajumbe wa Moscow na Kiev mjini Ankara. Waziri wa afya wa Afrika Kusini Aaron Motsoaledi amesema serikali bado haijapata fedha mpya kwa ajili ya mapambano dhidi ya virusi vya ukimwi baada ya Marekani kusitisha msaada wake kwa nchi hiyo, akikanusha madai kuwa programu ya HIV imeathirika pakubwa. Marekani ilikuwa inatoa asilimia 17 ya bajeti ya Afrika Kusini katika vita dhidi ya HIV hadi pale Rais Donald Trump alipotangaza kusitisha misaada kwa Pretoria. Trump anaituhumu Afrika Kusini kwa ubaguzi dhidi ya wazungu walio wachache nchini humo. Kabla ya kwenda mapumzikoni katika kipenga cha michezo, mashabiki wa Barcelona wamejitokeza kwa idadi kubwa kusherehekea taji la 28 la timu hiyo ya La Liga siku ya Alhamisi baada ya kikosi cha Hansi Flick kuwashinda wapinzani wao wa jiji hilo Espanyol kwa mabao 2-0. Barcelona wameongoza jedwali alama 7 wakifuatwa na Real Madrid wanaoshikilia nafasi ya pili huku wakiwa na mechi mbili pekee zilizosalia kuchezwa.
Mashabiki wa Barcelona walijitokeza kwa idadi kubwa kusherehekea taji la 28 la timu hiyo la La Liga siku ya Alhamis baada ya kikosi cha Hans Flick kuwashinda wapinzani wao wa jiji hilo Espanyol kwa mabao 2-0. Barcelona wanaongoza jedwali kwa alama 7 wakifuatiwa na Real Madrid wanaoshikilia nafasi ya pili huku kukiwa na mechi mbili pekee zilizosalia kuchezwa. Kufuatia kichapo cha 4-3 kutoka kwa Barcelona Jumapili, Real ilihitaji kushinda mechi zao zote tatu za mwisho kufufua matumaini ya kushinda taji iwapo Barcelona nayo haingepata alama yote kutoka kwa mechi zake zilizosalia. Kwa sasa Barcelona inayoongozwa na Hans Flick imefikisha alama 85 7 mbele ya mabingwa wa msimu uliopita Real Madrid, huku Atletico Madrid wakiwa nafasi ya tatu kwa alama 70. Katika msimu wake wa kwanza katika klabu ya Barcelona, kocha Hans Flick amesaidia kushinda taji la La Liga na Copa del Rey. Barcelona imesema itakabidhiwa kombe la ligi leo Ijumaa wakati wa sherehe maalum jijini.
Na kwa uzi huo basi inanipatia fursa kuelekea mapumzikoni. Kumbuka unaweza kuwa wa baraka kwenye kituo hiki kusimama nasi kufikia malengo ya uratibu kwenye hatua ya kununua transmitter yenye uwezo wa kurusha matangazo yake mbali na kwa njia nzuri yatakayotanua wigo letu na kuwafikia mamilioni ya watu kwa njia ya FM. Unafanya hivyo kupitia paybill number ni 625 625, account number ni 0124 50 85 21 78 00 au till number ni 4561468 kupitia mitandao yote ya urushaji wa hela.